Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na mpenzi wa football au wa michezo ya aina mbalimbali, niliyoko mbele yako ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa kukuletea utabiri wa michezo mbalimbali inaendelea hapa kwa Tanzania, lakini na nje ya hapa kwa Tanzania. Kama nilivyokuahidi katika promo zangu kwamba kuanzia sasa nitakuletea matokeo ya michezo ya mechi mbalimbali ya ligi mbalimbali za ndani na nje. Leo bila kupoteza muda nitakuletea utabiri wa mechi kati ya timu ya Benin na timu ya Tanzania ambaye ni Taifa Stars. Leo Taifa Stars wanacheza na wenzao wa Benin, mechi hiyo ikichezewa katika nchi hiyo ya Benin. Kwa hiyo tunachokiona hapa, kabla sijaendelea, nikupe kwanza ufafanuzi wa kinyota, kwa sababu hizi timu zinazocheza zina nyota maalum, na nyota kitaalamu ina matukio mbalimbali, inaonyesha bahati za timu na bahati za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo leo nataka nikueleze kwamba hii timu ambayo ni ya Benin, ambayo ndio wenyeji, wanaingia uwanjani kukabiliana na Taifa Stars hali ya kuwa wameelekeana na nyota ya Akrabu, nyota ya 8 ambayo kwa Kiswahili inaitwa nyota ya nge. Lakini hii Taifa Stars ambayo ni ya Tanzania inaingia uwanjani hali ya kuwa imeelekeana na nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa ambayo kwa Kiarabu inaitwa nyota ya Kamari. Kwa hiyo ndio wameelekeana namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa hivi nyota zikiwa namna hii inakuwa namna gani? Tunaona kabisa nyota ya Akrabu inaikuwa ina nguvu sana kwa siku ya leo kuliko nyota ya Kaa. Kwa hiyo tunatabiri moja kwa moja kwamba inawezekana Benin wakapata ushindi. Lakini pia kwa sababu hizi nyota zote ni nyota za maji, zina karina, kuna sehemu zinakubaliana. Kwa hiyo inawezekana pia wakatoka drawn match. Kwa hiyo utabiri wetu ya leo tunasema kwamba kinachoonekana zaidi, hizi timu mbili leo zitatoka drawn match. Isipokuwa kama Taifa Stars wataanza kumfunga huyu Benin katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Benin atarudisha na watakuwa 1-1. Lakini ukiona Benin amemfunga Taifa Stars goli moja, hilo itakuwa ni vigumu kurudi au Taifa Stars kurudisha goli hilo. Itakuwa ni vigumu Taifa Stars kurudisha goli hilo. Na ikifika kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kimekwisha, hawajafungana, basi wote watatoka drawn mechi. Tunaona kwamba Taifa Stars watajitahidi kujitutumua, lakini matumaini yao yameingia nuksi katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili watapoteza mwelekeo, kwani mpira utakuwa una balance sana, ila mpira utakuwa mkali sana hasa katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza itakuwa kama wote watakuwa kama nguvu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa niko mbele yako kuletea vipindi hivyo, kila mara nitakuletea. Kitu cha kufanya wewe subscribe, like na comment katika channel yako pendwa, channel ya First TV TZ, ili uweze kupata matokeo ya mechi zote kabla hujaingia uwanjani. Mwisho nikwambie ndugu yangu mtazamaji, mpenzi wa kabumbu, mpenzi wa michezo, kwamba hayo yote ninasema ni utabiri wa kitaalamu, ni utabiri wa kitaalamu, lakini mpira unaweza ukabadilika wakati wowote kulingana na jitihada za timu zenyewe, lakini pia na jitihada za kamati za ufundi. Kwa hiyo nakuomba endelea kufuatana mimi katika utabiri mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.